Muganye njaa tiga omanyete nabare omoremu tore. Ego don't leave. Egasi mbono twansire. Sawasawa. Bono. Your Excellency, karibu. Asante.
Asante, asante sana. Basi wa Kisii, korera zangu mbiamore mbiamore naende hamjambo. Leo ni leo, naomba munisikilize. Baba ako hapa, anakuja kuweka the question. He is coming to put the question. As many as are that opinion, museme ha? Kwa hivyo anakuja bila shaka yoyote. Kwa sasa hivi tumerudi Kisii. Kisii ni mahala pa ajabu. Mimi leo kutoka Keroka kupitia Keumbu na kuingia mji huu wa ajabu wa Kisii, nimeona mwanzilishi wa the real movement of the people, and that is Governor Simba Arati. Huyu kijana huyu, na mimi niko na hali ya kutabiri tabiri. Nilitabiria mzee mmoja kwa mazishi, rafiki yangu anaitwa Profesa Ongena, wachana na huyu, ni kama kuja kuambia Raila asikuje Kisii, ni kama unasema mto Nzoia usipeleke maji ziwani Lake Victoria, ama kusema maji ya Lake Victoria hii kupitia Uganda kwa mto Nile isiende Mediterranean Ocean. Yaani wewe unasema Raila asikuje Kisii. Basi leo tumekuja tuzungumze na nyinyi wananchi, People's Baraza, bila woga, bila mapendeleo, tukiamini kwamba sisi ni nchi one nation under God and nobody has a monopoly of prayer. Ndio tukasema Jumatano twaenda kwa maombi. Mkiona yale yalifanyika jana Nairobi, mimi na ndugu zetu hapa tukiongozwa na ndugu Raila na my sister Martha na Jeremiah Kioni alikuwa ametolewa mamlaka kama katibu mkuu wa chama cha Jubilee, chama ambacho ni mojawapo wa vyama vya muungano wetu wa Azimio One Kenya Movement. Sasa ODM ni Azimio, Wiper ni Azimio, Jubilee apate leader yake ni Uhuru Kenyatta. Well, ndugu yangu Wamalwa hapa atakuja kuongea, mtamsikiliza. The immediate defense minister. Mambo ya defense ni mambo ya hali ya juu. Is coming to talk to you as a party leader. Na wenzetu hapa, Governor Oparanya, one time the chair of the entire team of governors in our country. Yaani watu wameamua ni lazima tusimame tuokoe nchi yetu. Jana tukasema lazima tuokoe kile ambacho kimewekelewa mkazo chini ya katiba yetu ya 2010 ambayo wengine waliipinga na ndio sasa inawashikilia. Kusema kwamba Kenya itakuwa nchi inayomilikiwa na vyama vingi, kusiwe na mtu ambaye atasema chama kimoja kikalie vyama vingine. Na ndio sisi zote tukatoka tukasema lazima to defend our democracy.
Defense movement for the defense of democracy. Wakisii wangapi wanakubaliana kwamba Jubilee lazima imarike na isichukuliwe na walaghai, isiharibiwe? Wacha niwaambie ukweli. Ukiona watu wanakimbia na mengi na wanataka wakimbie kule wasipelekwe kwa mahakama. Gavana Simba Arati amesema hapa kuna orodha ya ule wizi ulifanyika. Badala ya kumsumbua na mshika Fred Matiang'i, shika wahalifu hawa ambao waliiba mali ya Wagusii. Si ni kweli? Wangapi wanasema washikwe hawa wahalifu hawa? Mimi nimesema mimi ni wakili and I rarely go to court having been vice president. But one case ambao mimi nitaenda kutetea ni washike Matiang'i. I'll be the first one to defend Matiang'i. Kwa sababu hii ni fitina. Fitina. The minister in charge of internal security ni mtu katika nchi yoyote ile mwenye maana sana. Nitawapa mfano. One time nilienda kushauri ndugu yetu anaitwa Felix Tshisekedi, ni rais wa Jamhuri ya Kongo ambayo sasa imejiunga na jamii ya Afrika Mashariki. Ndio mnaona tukiimba wimbo wa East African Anthem bado tunazidi kupata nguvu. Nikaenda kumshauri, akaniambia aliyekuwa rais mbele yake Joseph Kabila alikuwa amemwambia, because alikuwa na coalition government, akaulizwa na Kabila, mimi ukitaka muungano wetu ustawi, wewe sasa ni rais Tshisekedi, ukichukua waziri wa internal security utachukua waziri wa fedha, yeye muungano wa Kabila utachukua hiyo. Tshisekedi akaniuliza, nikamwambia serikali ni internal security, kwa hivyo chukua internal security, wacha Kabila achukue mambo ya fedha. That tells you Matiang'i was not just a minister kutoka Kisii, alikuwa minister very well regarded kwa sababu kupigana na watu wengine kama majangili wa Al-Shabaab na kwingineko. Kwa hivyo badala ya kunyanyasa Matiang'i, kama wewe unaamini usawa wa nchi, ungemuongezea security kwa sababu hujui Al-Shabaab atatoka wapi aje kutafuta kulipiza kisasi. Badala ya kufanya hivyo unanyanyasa Fred Matiang'i. Sorry, we are coming. Olekina keti bwana, unariabia mkutano. Atakuja kuongea. Mtamuona kijana Mmasai ambaye anapigania haki. Kwa hivyo wangapi sasa wanasema Fred Matiang'i asishikwe na akishikwa tutamtetea? Hajasema kuna makosa. Swala lingine mimi ningetaka nikamilishe. Hawa jamaa ikiwa kwa mafikira yao wameanza kufikiria kuleta tena political assassinations. My sister mother ametoka kidogo. Kuna mama ambaye amepigwa risasi na sniper. Yaani yule mtu anapiga risasi na hujui imetoka wapi. And this mama, from information, she could be a whistleblower, mpiga virimbi kama yule ambaye alipiga virimbi baada ya uchaguzi ambao ulitokea matokeo mabaya ya bandia. Huyu mama anafanya kwa National Insurance, Health Insurance Authority. Akitembea tu ametoka katika ofisi zao hapa hiyo, driver akasema hawawezi kuwabeba, atachelewa. Yeye na mwenzake wakatembea kwa miguu. Kufika Kaunda Street or somewhere, anapigwa risasi. Wanaona mama ameanguka. Mama kukimbizwa na askari polisi walikuwa kule, Akifika hospitali pronounced dead on arrival. Uchunguzi wa sasa hivi, watu wa magazeti wasikimbilie kusema that was not an assassination plot. Wanajuaje? Yaani mama amepigwa risasi, pengine this is practice. Wajue unaweza kupiga bila bunduki kusikika, waanze kurudisha political assassination in Kenya. Wangapi wanasema yaya? Sema yaya. Kwa hivyo we lazima tuwe macho. Pengine wananchi wakiamua kufanya maandamano ya amani, unaweza kuona wengine wanaanguka anguka. Hii ni jaribio. Jaribio hili ni lazima tulikemee. Wangapi wanakemea hilo jaribio la kutaka kuua wananchi bure? Kenya is not just another country. Kenya is a nation ambayo sisi tumeipigania. Mimi kasema Buffalo Soldier kwa sababu haiwezekani kabisa tuache nchi iharibike. Kwa hivyo niko hapa kuambieni, kesho chama cha Wiper kina kikao maalum Naivasha. And we want to be able to look at each other in the face, each other. Tuseme, are we going to stand for democracy ama tutawacha cannibalization? In effect, I consider this a treasonable act, kwamba kiongozi anaweza kuharibu hali ya demokrasia kinyume na katiba. That is treason in my view. Kwa hivyo mimi nawapa onyo viongozi ambao walitumia jasho la baba, jasho letu wengine wakachaguliwa, alafu anajipeleka Ikulu kuuzwa tu kama kuku sokoni. Wangapi wanasema wakifanya hivyo hawatarudi tena mamlakani? Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Na mimi huyu kijana munichungie yeye, huyu Simba Arati huyu. Unajua kwa wengine, you must stand for your people. You stand for your people anytime. Na sio tu Wakisii, Kenya nzima. Wangapi wanasema sasa Wakisii tutaungana na Wakenya wote kuhakikisha tunaimarisha demokrasia yetu? Wewe utaamini ripoti ya nani? Utaamini ripoti ya Chebukati ama utaamini ripoti ya mpiga firimbi? Wangapi wanaamini mpiga firimbi? Mpiga firimbi ndio huyo hapo hapo ndani kwao. And I've raised here a very serious issue, ndugu, while you are away. We need to follow this matter of this assassination by a sniper. They are actually practicing on what they want to do. Ili kwamba if wananchi decide to go for peaceful demonstrations, utaona mtu anaanguka moja baada ya mwingine na ujue amepigwa na nani. Lakini hata kama akifanya hivyo, tutasimama, hatuwezi yakitawala Kenya. Asanteni. Mungu awabariki.
Asante sana, Your Excellency, the Vice.